Mbunge wa Kawe Josephat Gwajima ameshauri serikali kuja na mpango wa kudumu wa kuunganisha wizara kufanya kazi zikiwa na maono ya pamoja, kwa maana ya kuunganisha mawazo kati ya wizara moja na nyingine. Akichangia bajeti ya Wizara ya Viwanda na Biashara, Gwajima amesema ya kuwa Tanzania ina rasilimali nyingi ambapo kama wizara zingefanya kazi kwa pamoja kungekuwa na mafanikio makubwa kuliko ilivyo sasa.
Ni maono ya nchi ya muda mrefu. Hoja hii nimeisema tena na tena, ni kwamba kilimo ni biashara, ufugaji ni biashara, uvuvi ni biashara. Kwa hiyo kama kilimo ni biashara, ufugaji ni biashara, uvuvi ni biashara, uchimbaji wa madini ni biashara, hivi vinahusianaje na Wizara ya Viwanda na Biashara? Kwa hiyo connectivity kati ya wizara moja na wizara nyingine serikalini ndiyo hasa tatizo kubwa tunaloliface sisi kama Watanzania. Nikupe mfano, Mheshimiwa Spika, ili hawa wafanyabiashara waende vizuri. Kwa mfano, nikupe mfano mzuri. Mfano mzuri kwa mfano ni kiwanda kimoja kinaitwa Kioo Limited. Kiwanda hiki kiko Temeke, eneo la Sokota. Na kiwanda hiki tangu 1963 kipo. Kiwanda hiki ni kikubwa kuliko viwanda vyote vya kutengeneza chupa Afrika Mashariki na Kati. Kiwanda hiki kina export nje chupa zaidi ya nchi 170, nchi 17, sorry. Kiwanda hiki ndio kinazalisha chupa zote unazoziona Tanzania. Chupa za Pepsi, chupa za Coca-Cola, chupa za Konyagi, Serengeti na bia zote unazoziona. Lakini material zake za kutengeneza, kumanufacture hivyo vitu ni material kama nne za kumanufacture hizo chupa. Ya kwanza inaitwa Vedispa ambayo inachimbwa Morogoro kwa wingi sana. Ya pili ni Silica Sand. Silica Sand inapatikana Mkuranga kwa wingi sana. Ya tatu ni limestone ambako kwetu kule Tanga iko nyingi sana. Na ya tatu ni soda ash ambayo tuna import kutoka nje. Unaona kwa mfano kiwanda hiki mojawapo ambacho nataka kukitumia kama study case ya kukosa connectivity kati ya wizara moja na wizara nyingine au nchi kukosa maono ya kufanana. Kwa hiyo unakuta kila wizara inasukuma kivyake. Huyu anakwenda kushoto, mwingine anakwenda kulia, mwingine anakwenda magharibi. Matokeo yake huyu waziri wa viwanda tutamuua bure tukifikiri kwamba shida hii ni ya kwake, lakini kumbe shida ni kukosa maono ya muda mrefu. Na namshukuru sana Mheshimiwa Rais, baada ya kuwa tumeongea hii hoja akaunda Wizara ya Mipango ambayo Profesa Kitila anaisimamia. Profesa, kwenye hoja yako inabidi utuonyeshe kweli wewe ni you are a university professor. Itabidi utuonyeshe wakati hoja yako inakuja, lakini nachotaka kusema ni hiki.
Ametoa mfano ya kwamba malighafi za utengenezaji chupa takribani zote zinapatikana Tanzania, lakini hofu yake hakuna ushirikiano na maono ya pamoja baina ya Wizara ya Madini na ile ya Viwanda na Biashara katika kuja na mkakati mkubwa na madhubuti wa kuzalisha bidhaa hizo.
Product zinazofanya chupa itengenezwe ni nne na material zake zote zinapatikana nchini kwa wingi. Lakini kwa mfano material mojawapo ni Vedispa inapatikana Morogoro, lakini matokeo yake hiki kiwanda kina import kutokea nje ya nchi. Material nyingine ni soda ash. Soda ash hapa kwetu ni nyingi kweli kweli, lakini kiwanda hiki kina import kutokea nje, kinatoa Uturuki, kinatoa Pakistan, kinatoa Kenya. Lakini hebu angalia Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, kinaingiza soda ash ya thamani ya shilingi dola milioni 150 kwa mwaka. Lakini tunatumia forex na hapo hapo tunalalamika kwamba hatuna forex. Wakati huo huo tuna import soda ash kwa dola ya milioni 150 kwa product ambayo iko hapa nchini. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu soda ash hiyo inachimbwa karibu na lile ziwa Natron. Ziwa Natron hatuwezi kuchimba kwa sababu fulani fulani ambazo lazima kuwe na connectivity kati ya wizara husika na wizara ya biashara. Na kisingizio ni kwamba maeneo hayo yana flamigo, tukichimba flamigo wanaweza kuhama.
Lakini ule upande wa pili wa Lake Natron Kenya wenyewe wanachimba, na wao Kenya wanachimba ndio wanatuuzia sisi hapa Tanzania. Unaweza kujiuliza sana, sisi tunayo soda ash kwenye ziwa Natron, hatuwezi kuchimba kwa sababu ya Flamigo. Kenya wanayo soda ash, wenyewe wanachimba kwenye Flamigo, hawa wanatuuzia sisi huku kwetu. Lakini shida ni nini? Kwa sababu wizara ya biashara, wizara ya mining hawezi kuwapa kibali hawa, lakini hapa kuna connectivity na wizara husika ya maliasili na utalii. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kama tukifanikiwa kuwa na maono ya pamoja ya nchi, wizara zote zikasomana kwa pamoja, nchi ikawa na vision inayofanana, wizara zote zikasubmit vision yake kwenye wizara ya mipango na tukawa na vision ya pamoja, hapo wizara zikianza kusomana, nchi yetu itaenda vizuri sana. Naibu Spika.
Waziri wa Fedha Mheshimiwa Dkt. Mwigulu Nchemba bungeni jijini Dodoma amesimama kujibu hoja za wabunge waliochangia bajeti ya makadirio ya mapato na matumizi ya mwaka wa fedha 2024-2025 ya Wizara ya Viwanda na Biashara.
Mtu ambaye amekusanya kodi kwa niaba ya serikali anatakiwa aiwasilishe kodi hiyo serikalini. Hii haina mwezi, haina mwaka, anatakiwa aiwasilishe kodi serikalini. Na hata Mheshimiwa Rais aliposema akiwa Kagera, alikuwa anaongelea walipa kodi hawa wadogo wadogo, hawa wanasumbuliwa, walipa kodi wadogo wadogo hawajui hata kutunza takwimu. Lakini mtu ambaye ni mlipa kodi mkubwa, amesajiliwa VAT, amekusanya kodi ya serikali kwa niaba ya serikali, amechukua fedha ya Watanzania ambayo inatakiwa ikajenge madarasa, ikatoe dawa mahospitalini, ikasomeshe watoto wa maskini, ikajenge barabara, hawezi kuigeuza hiyo, ni fedha yake. Tutaenda naye sambamba hata kama imepita miaka ya kutosha, ni lazima ailipe. Na waheshimiwa wabunge, tuelewane vizuri, hii ni sheria. Sheria inasema mtu yeyote akikusanya kodi ya serikali anatakiwa aifikishe serikalini. Hawezi akawa mjanja kwa sababu amekwepa miaka miwili, miaka mitatu, kwamba yeye fedha ya serikali anaifanya hiyo ya kwake, na tumwangalie tu kwamba huyu ni mjanja. Hatuwezi tukafanya hivyo, tutamkamata, hatuwezi tukamwacha. Na mheshimiwa bunge alichangia kwamba tunapofanya hivi mimi ni chongewe chongewe. Nasema wakati mimi nikiwa waziri wa fedha, mtu yeyote anayekusanya fedha ya serikalini lazima aifikishe serikalini. Hatuwezi mtu mmoja akaonekana tajiri kwa kuchukua fedha za Watanzania alafu na kujigeuza yeye ni benki kuu akachukua fedha ya Tanzania, alafu mama wajawazito kule wakose dawa hospitalini, alafu wanafunzi wa vyuo vikuu wakose fedha. Tumwachie yeye aonekana ni tajiri kwa kukusanya fedha ya serikalini, kwamba amekwepa kwepa miaka miwili imeshapita, kwa hiyo asamehewe. Mheshimiwa Naibu Spika, nikiwa waziri wa fedha, msamaha huo haupo.
Taarifa, Mheshimiwa
Mheshimiwa Jessica, kaa chini tafadhali.
Hatuwezi tukaendelea kuwaonea wafanyabiashara wadogo wadogo, tukaendelea Watanzania masikini kwa sababu hawezi kukwepa, alafu wengine wakakusanya fedha ya serikali tukawaachia. Hilo halipo. Yeyote ambaye anakusanya fedha ya serikali lazima ifike serikalini.